Hakuna kinachobaki kwenye chujio. Hiyo vingi utajifunza kwenye chujio. Chujio, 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 chujio.
Imana pole kwa kusimamisha. Pole kweli kweli. Maana na jambo langu ambalo nikuelekeze, lakini nikaona sio vizuri au ni vizuri zaidi nikakufikishia kwa haraka.
Haya, ongea na kusikiliza.
Kwanza yule kijana yupo pale nyumbani kwako?
Kijana gani unamuuliza?
Yule nani yule msanii yule. Nani sijui. Eskide sijui.
Ndicho ulichonisimamia.
Nakuuliza kwa sababu ni moja ya mtu ambaye kila nikikaa nakamwangalia naona kabisa huyu kijana anafaa kabisa kulelewa na mtu kama mimi. Kwa sababu kila nikiangalia naona kabisa anafaa kabisa kulelewa na mtu kama mimi. Design ni kwamba ambayo naweza nikafaa kuwa mtu kwenye familia yake, mtu wa muhimu kidogo. Shanaelewa vizuri hapo.
Wewe mzee, mbona hujiheshimu?
Kivipi?
Wataka kumlea nani katika familia yangu?
Si yule kijana, yule msanii yule anafaa kupata malezi ya mjomba. Hey, naye pia bila na mjomba wake ambaye kama mimi, mjomba wa Kipemba ambaye ana kila kitu. Usinichukulie pole pole bwana, usinichukulie kimasiala masiala. Mimi niko vizuri nilikotokea huko Unguja, niko vizuri kweli kweli.
Sikia, mimi siwezi kutembea na mzee kama wewe.
Sawa, kama utaniacha ila sasa utaniachaje?
Dunia ninashikwa nusu.
Simu zinaita. Simu.
Tunaita
Oya, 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 pacha, pacha, pacha. Yaani hapa yenyewe hapa umeona hapa pacha. Yaani hapa mpaka asubuhi mwanangu.
vibe vibe.
Mwanangu tafuta vibe.
Walipate vibe.
Alafu sasa pacha mwanangu, umeona tukitoka hapa sasa sio? Tuenda kutia mistari mwanangu, tuenda kutia mistari ile ile mwanangu, si unajua mwanangu, si unaelewa. Si unajua? Yaani hakika mwanangu yani. Nikiona simu ya mwanangu jeusi, mwisho wa mongezi lazima atatia tusi.
Wana mistari mingi kama pundamilia. Na mistari mingi kama pundamilia, ngoja kutoka hapa tukupe vibe. Vibe.
Hii ndio vibe eh? Dogo. Msanii gani?
Bro, huyu msanii si unajua anajua kuimba vizuri. Sema ndo vibe lenyewe katuambia kidogo anatoka naenda kutia vibe, sasa vibe lenyewe ishakuwa fezea sasa.
Msanii mlevi namna hii?
Afu ni vipi mwanangu, nyimbo mbona tu ajabu nyamueleweki? Kwa siku ya kutia vibe kidogo tu hapa ndio imekuwa kosa nangu nyi vipi tunapatana mpaka huko bana.
Ina maana sisi hatueleweki. Sikia ndugu yangu. Nisikilize kwa makini. Nimetoa pesa yangu, pesa nauma. Umeelewa? Dogo kashaimba, kamaliza. Ilikuwa zamu ya huyu.
Vibe.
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 Asa hapo chai nini sasa? Kama kutia mistari mimi mwenyewe naweza, kwa sababu mwanangu akiandika mistari mimi naweza.
Poa kelele bwana unajua. Sikiliza, hatujaja kufanya mambo ya kishamba ujue. Wewe unajua kuimba?
Asa bado unisikiliza mwanangu, niambie nikupe laza na hapo hivi. Hapo nyewe Waswahili vipi mwanangu? Wewe nisikilize mwanangu.
Oya we. Usijifanye unajua kuongea. Nisikilize kwa makini. Tumebeba pesa huyu mwenzio. Sawa. Mnachokifanya ni ujinga. Pesa nauma. Dogo. Hamna msanii hapa.
Sawa.
Vibe.
Vibe vipi sasa unakuja kubwaga huku?
Nimeanza mziki kabla kina Dula, kipindi hiko polisi wanavaa
Kwa
Wanavaa kaptura.
vikaptula.
Baby subiri kwanza. Unajua yani mwenyewe hata sielewi hali imekuwaje. Nashangaa maajabu.
Wewe niache bana.
Sasa nikuache vipi lakini nisikilize kwanza mama, mbona haraka sana?
Uelewe nini? Usielewe kitu gani? Niache bana, usinishike mimi. Wewe vipi?
Sasa nisikilize basi.
Ah, niache bana.
Jamani, kwa nini lakini hivyo lakini baby, mimi mwenyewe sijapenda hii hali. Naishangaa tu imekuwa ghafla.
Ni bwana, ningeendelea na shughuli zangu. Umenitia nini mimi hapa? Umenitia nini nakuuliza?
Baby, hata mwenyewe sielewi hali.
Uelewe nini? Usielewe kitu gani?
Sio hali ya kawaida. Unajua mwenyewe najishangaa kabisa. Jamani, kweli kabisa. Hata siamini baby, lakini nakuomba univumilie basi. Mbona una haraka sana?
Wewe una akili kweli? Una akili kweli?
Sasa mama,
Nimekuuliza umenitia nini hapa? Kama jogoo mwenyewe hapa ndi mtungi, umenitia nini?
jamani,
Unakuja kufanya nini sasa? Hebu mnipishe bana wewe.
nisikilize basi.
Niache.
Haiwezekani kabisa. Mtoto kaja geto kabisa tunashindwa kufanya kazi. Awadimi wakubala kumjini wana changamoto. Ndugu yangu Modo. Awadimi wa Mbwezi. Yaani mtoto kafika geto kabisa tunashindwa kufanya kazi. Au yule mshikaji alivyokuja kunipanikia siku ile nyingine. Au na mawa ndio hoja kiki. Yaani leketa. Lakini mpaka ndivuke, yani lazima ndivuke safari.
Sawa, mimi nina vijana wenzangu
Ha? Ha? Ah. New generation hii, hawa Gen Z watakuja kukupoteza. Wengi wana changamoto za magonjwa ya ajabu ajabu. Magonjwa madogo madogo haya, ma UTI, watakuja kukufedhehesha mtu mzima kama wewe. Wewe umri huo ndio hospitali unaumwa gono, umri huo uliokuwa nao. Umri huo ndio hospitali unaumwa UTI, umri huo uliokuwa nao. Tafuta wazee wenzio kama sisi, ndio watu ambao tutakuweka katika misingi sahihi. Wewe mwanamke mzuri bwana, lakini unajaribu kwa sababu ya vitu vya ajabu kama hivyo. Unamchekea nani?
na kuchekea wewe.
Tuchekeane basi. Ehe.
Hivyo mzee, utaacha lini tabia zako za kitoto? Hmm? Hivi wewe, kwa nini usitafute mzee mwenzio kamuoa?
Mimi na wewe tumefanana bwana.
Tumefanana nani?
Na wewe bwana.
Sikia, mimi sikutaki na nitaendelea kusema sikutaki. Siwezi kutembea na mzee kama wewe. Sikia wewe, mimi sio type yako. Mimi na watu wangu nayetembea nao, nadhani unawajua. Koma kunisimamisha.
Ah. Eh bwana.
Toka wewe.
Nisikilize basi kwanza, jambo la kwanza kukwambia. Ah. Unajua watu kama hawa wanaweza kukosa bahati bila kujitegemea kama atakubahatika. Mwenye bahati habahatishi. Ah, hasa umri uliokuwa nao kutembea watoto wadogo kweli? Kama sio kuwa watoto wadogo ni nini? Namna hii kweli jamani hivi. Ah.
Chujio, chujio.
Wasema Skide bwana unazingua bwana bro bwana. Dakika za mwisho vibe gani sasa ile?
Oya, oya pacha, sikiliza sasa pacha.
Vibe.
Vibe vipi?
Vibe.
Ah.
Pacha wetu hapa hivi afu tukitoka hapa tunaenda studio.
Oh, nimeanza mziki kabla kina Dula kipindi hiko polisi wanavaa vikaptula.
Wanavaa kaptula.
Enzi hizo sisi hajaanza kuuza chakula.
Kuza.
Ingeli haisikiki sima hajakuwa chula.
Hajaanza kuwa chula. Ni kama vipi hata mimi mwenyewe najua mistari na
Oya eh.
Vibe.
maliza.
Sio vibe unachanganya unajua.
Na mistari mingi.
Ale yetu sisi umekula. Tena usongee kabisa tukasema makofi hapa unajua.
Nimeanza mziki kabla kina Dula kipindi hiko
Mziki wa nini?
Afu nyinyi vipi nyinyi wanangu,
polisi wanavaa
Sikiliza.
yani nyinyi mbona mnakuwa mwelewi? Sikilizeni basi.
Huyu tulikuwa studio. Nisikize. Tulikuwa studio. Ndio kaimba fresh, baada zamu yake huyu bwana.
Asa mimi si nilikuwepo.
Sikiliza basi ulikuwepo bwana wewe.
Mimi mwenyewe si nilikuwepo sasa.
Kwa mpole basi. Kwa mpole.
Wewe mtuliza basi kishundu hicho bwana.
Wewe vipi bwana?
Ah.
Unachanganya.
Wewe tuletea dharau.
Utakula makofi mimi nakwambia mwanetu. Kwa mpole. Hela inauma unajua.
Oya sikilizeni nyinyi.
Sikiliza bro, chukulia hasira bwana, anaweza fresh, sema ndo leo tu kaangusha, si unajua katika vibe eh.
Anaweza. Anaweza hivi hivi anaweza kuimba huyu.
Oya pacha.
Anaweza huyo bro.
Oya pacha.
vibe.
Ondokeni.
Oya ongeza vibe mwanangu, ongeza vibe mwanangu.
Ondoke, ondoke, ondoke. Achana naye.
Wasema nini ujue kaka umeshazingua yani ushaniletea noma sasa vibe gani ya kishamba ile. Mimi najipa dongo bwana.
Ondoke, ondoke. Alafu wewe vingine usiende kuingilia. Umeelewa eh?
Asa mimi nakosa gani? Mimi kosa langu nini? Mtu namwambia mimi mwenyewe naweza kutia mistari.
Ndio, hakuna kinachobaki kwenye chujio. Ndio, vingi utajifunza kwenye chujio. Chujio, chujio.
Hey, kumbe shogangu nawe upo.
Nipo tu shoga yangu, niende wapi?
Hey, basi mimi nikajua upo, maana yake ni kila nikija pale dukani maeneo ya mtaani kwenu pale sikuoni. Nikajua msafiri.
Ah, nisafiri wapi? Si unajua tena ikaika za mtaani hapa.
Hey, Naona upo kimya hujayapata bado au sio?
Nisiyapate? Unataka nikwambie?
Uniambie nini? Nakujua wewe. Yaani wewe, yaani cha kuniambia wewe hata hauna. Nakujua tu nyuma nyuma ni kama kalio. Kumbe upo ndani kwenu. Ah, unataka kuniambia nini?
Hivi wewe shoga yangu wewe, wa kutembea na mtu na mjomba wake wewe kweli?
Mtu na mjomba wake?
Hujui au?
Ningejua ningekuuliza.
Sasa unashtuka nini?
Haya, niambie mtu na mjomba wake huyo nani tena?
Wewe si unatembea na posho wewe?
Eh, natembea na posho.
Aya, posho na eskide.
Ah, bwana utajua wewe, mimi naangalia hapa tu.
Lionel.
Umeingiliwa.
Jaro jaro.
Hiyo jaro jaro.
Ovyo.
Yaani unaacha kazi yako kupakia watu huko bodaboda unakuja kutuletea umbea hapa, lione.
Koti lake likagunia, kofia lake kaganda la chungwa ovyo.
Yaani simpendi mimi huyu, anijue tu.
Wewe na sio unampenda yeye.
Huyu.
Au ndugu mimi naenda zangu.
Basi poa shoga yangu baadaye.
Visa vingi na mikasa kwenye chujio, wapo walioumizwa na kuachwa, wapo waliopagawa na mapenzi, kurogana, kutekana.
Mme mwenzangu huyo. Kwa mara nyingine tena, once again. Yaani hapa leo nimekuja na furaha. Moyo wangu uko pa pa pa. Eh bwana, mimi sipo kishari leo. Sipo kiugomvi, sipo kinini. Niuzie ndizi za buku tu nimpelekee mke wetu. Wala sitaki matatizo. Mimi na wewe tuna ugomvi bwana. Mimi na wewe tuna share Mambo yetu yale. Nipe ndizi nimpelekee mke wetu anasubiri.
Eh bwana, wewe nishakukatalia kufika kwenye genge langu. Mimi nishakwambia mimi ndizo ndizi sikuuzii, unajua.
Kanajifanya kana paniki. Acha hasira. Huu mchezo hauhitaji hasira. Sasa mimi au ndo genge kwa ajili ya wake za watu tu. Niambie, maana wewe ndo kawaida yako unasikia.
Hivi jamaa wewe sakaki kwangu vipi?
Kanaongea kilugha.
Ndizi Jose ndikuja supulika.
Anaanza mambo yake, acha hasira babu. Mimi nimekuja hapa niuzie niondoke, sitaki matatizo. Mimi na wewe sio wagomvi, sio maadui. Au
Kwa kuna kino uisaka. Ndi viki simu wimi bao ndijindile. Maana inaonekana bana wako mjini kuno mna kidada sana. Ndizi Jose ndikuja puli. Unije ndigede. Ndikulema waje pali genge hapa. Yaani sitaki uje kwenye genge langu. Mbona uelewi? Ndio maana sikaupulika. Hivi jamaa mimi unatafuta nini? Unatafuta nini kwenye genge langu? Unatafuta nini? Unatafuta nini kwenye kazi yangu hii? Unataka nifungwe? Nishakataza kwenye genge langu hapo. Sikanyage. Au niongee lugha gani uelewe? Ulakanya hapa. Yaani wewe ndio uone pale. Ndio kutoka kituo cha polisi. Wewe ndipingu safari.
basi bwana, naona leo umeamka na shetani mbaya.
Ondoka bwana.
Haina shida. Naona umeamka na shetani mbaya. Tutakutana tu bwana, sisi binadamu, lakini sikuja kishari. Wewe mwenyewe
Tena sio leo tu yani. Kwa mwisho na mwanzo kuja kwenye kazi yangu hapa. Hapa nini katabu? Onekana katili lakini au kakuji mtandao kwa kuigo na hapo. Abana vitu vya geto kuigo.
Wakaka umepigaje hapo? Wewe hatari sana. Sema nini, unajua nini kaka? Kuna kitu mimi nataka unielekeze. Mimi nakuonaga sana TikTok, mtandaoni, mnapiga picha mmepoa. Ni hapo wenyewe ulipo umepoa. Sasa zile picha mnapiga wapi?
Unajua nini Dogo Spoda? Wewe ni bonge moja la msanii.
Na nakubali.
Cha kwanza una muonekano. Cha pili, yani ule una mwili wa ule usanii. Kwanza hapo unatakiwa unajua ufanye nini? Nikikuangalia hapo unatakiwa unapiga kodi. Kodi kali, upige picha kali, uposti. Sio, unanielewa?
Ya, ndio maana nimekufuata bro, nielekeze, si unajua mimi nataka nipoe kama wewe, niwe Mnyamwezi. Niwe tofauti na waimba singeli yani nikionekana mtandaoni sehemu yoyote yani wana respect bwana dogo, mbona Mnyamwezi amepoa nini? Hivyo nielekeze kodi zako hizo.
Sasa hapo cha kufanya, ongea na meneja wako. Pate kama 80,000 hivi. Nikupeleke studio za kupiga picha ili uanze kupromo kazi yako. Yaani ukiposti kweli mtu akiona kweli Dogo Spoda ni msanii. Yaani takiwa uwe tofauti na wasanii wa Singeli. Yani ule.
Unajua nini kaka? Wewe ni mtu mzuri sana. Alafu mimi hicho mimi ndo ninachokitaka yani. Yaani mimi yani nakusikiliza wewe tu hapo. Si unajua na mimi nataka nipige kama vya kwako. Meneja yangu mimi bro hana shida yoyote. Yaani kuhusu hiyo sijui 80,000 yani kitu kidogo tu kwake. Kwa hiyo mimi maelekezo wewe tu muda gani mimi nitamuelekeza meneja wangu fresh.
Sasa hapo natakiwa ufanye uhakika. Sio unanipanga.
Hii uhakika bro.
Chujio, chujio.
Kama demu dogo bala, tatizo muda. Umekuwa kama demu dogo bala. Mimi nakuita mchumba unakataa. Kwana wewe mimi mwenzako naona la. Nataka tutoke uende bichi ya uba. Nataka nikupeleke kwa Mpalange au sisi fudi ukale hadi ujilambe. Twende kepuka waone mafande. Wanyingaze mjumba ya sai. Hapo tatizo muda. Umekuwa kama demu dogo bala, tatizo muda. Mimi nakuita mchumba unakataa. Tatizo muda. Yes, yes. Naandika. Napata kitu. Napata kitu hapo. Umekuwa kama demu dogo bala. Mimi nakuita mchumba unakataa. Kwana wewe mimi mwenzako naona la. Nataka tutoke twende bichi ya uba. Nataka nikupeleke kwa Mpalange au sisi fudi ukale hadi Jilambe. Twende kepuka waone mafande. Masoja wenzetu mchumba ukale bange. Njoo mchumba kupeleke kwa masera. Usipokuja ujue utanikera. Mwenzako nangunga kama nimetoka jela. Oya, upande hata boda boda mchumba. Mimi nimemisi uroda mchumba. We kusema kweli wewe unanoga mchumba. Ya, nimepata kitu sasa hii. Nimepata kitu sasa hii. Oya eh. Ila lazima waelewe baba karudi baba. 66 kodi namba kwa lazima waelewe.
So nataka kuwa msanii mkubwa.
Yes.
Kuwa brand kama mimi hapa, si unaona nilivyopoa.
Yeah. Umepoa bro, umepoa naona.
Nguo kali. Yaani hapa nataka nikupeleke sehemu kwa mwanangu Blaze, Blaze Fashion yule. Yaani upige pamba kali, cheni, kiatu, dundo.
Ya, wakung'aa, nataka ning'ae bro. Ya, nipeleke tu fresh.
Na kuona mbali sana ukitulia. Yaani nakuona mbali sana ukitulia.
Unajua nini bro? Watu kama nyie duniani hapa ni wachache sana. Yaani unachonifanyia hichi, ipo siku tu nikitoboa nitakupa mafanikio yangu.
Alafu kitu kingine na wewe Dogo Spoda, punguza kuzurura. Msanii sasa hivi nitakiwa ndani, unatuandalia kitu. Sawa?
Fresh.
Ndio msanii anatakiwa.
Fresh bila kuchoka.
Ngoja mimi nimcheki mwanangu.
Poa, mcheki.
Chujio, chujio.
Mwamba apokee. Itakuwa yupo kwenye harakati zake. Si unajua yule mtu wa kumetisha wasanii.
Mambo mengi ya.
Yeah. Kwa sijali kuhusu.
Fresh. Sasa sema nini bro?
Yeah.
Siku pia nitakuja kuja hapa unifundishe fundishe, unajua ndingi ndingi. Dude dude lo. Hawasemaje? Kidogo ladha ndugu yangu. Asante sana. Kuna balaa sana bro. Hey. Unajua nini bro? Mimi ngoja nikaonge na meneja sasa hivi. Yaani hili jambo bila kupoa yani. Hii yani hili jambo halipoi. Naenda kumuelekeza sasa hivi meneja wangu nini na utawala kila kitu fresh. Yaani hapa bro mimi nina furaha, yani huwezi amini yani. Nina furaha kinoma. Kwa hiyo mimi niingie juu basi nikamuelekeze bwana. Fresh hapo wenyewe kibingwa sasa.
Ah, tega sikio, visa vingi na mikasa kwenye chujio. Wapo waliumizwa na kuachwa, wapo waliopagawa na mapenzi, kurogana, kutekana, yote yapo kwenye chujio. Ukimwona amepagawa usishangae, maisha yanakwenda lesi. Ukimuona analewa usishangae, usimshauri ameshafeli.